Ebana, karibu sana Hamka Online TV, na kama unataka kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, halafu unabonyeza ile alama ya kengele pale pembeni. Leo bwana, kutokea kule mkoani Geita, katika hali ya kushangaza, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Semeni Msumeno mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa mtaa wa Kigoma Road katika kata ya Kasamwa, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amewaacha watu midomo wazi baada ya kujifungua ndege akiwa na manyoya, hali ambayo sio ya kawaida. Akizungumza na Hamka Online TV, Semeni amesema kuwa toka Novemba 2023 hakuingia kwenye siku zake hadi Machi 2024, na alikuwa na dalili zote za ujauzito ikiwemo kutapika. Lakini cha kushangaza, Machi 8 mwaka huu alianza kusikia uchungu wakati ana mimba ya miezi 3, na baada ya muda alijifungua ndege. Sasa huyu hapa Semeni akifafanua kuhusiana na tukio lilivyokuwa.
Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 10 nikaacha kujiona kwenye siku zangu. Unaona, baada ya kuacha kujiona kwenye siku zangu, hiyo tarehe hiyo nani, huo mwezi wa kwanza na wenyewe sikuingia, wa pili hamna, na huo wa tatu, kwa maana nikajua kwamba ni mama mjamzito tayari, maana mimba nimezibeba, nimejifungua watoto kama kawaida. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya kuwa natoka ni damu sehemu za asili. Nikajua tu mimi ni hali ya kawaida, maana kuna binti mwingine mkubwa ambaye ameshaolewa na yeye ilikuwa hivyo. Kwa vile yule binti nikamzaa, mimi nikajua ile mimba ya zamani labda na yenyewe ni hivyo hivyo. Sasa ilipofika usiku, nimefunga biashara yangu kwenye muda wa saa 4 jana, tumbo liliniuma sana. Baada ya kuniuma lile tumbo, nikawa nimemuita jirani yangu kuja kunipeleka hospitali. Yule jirani yangu alipofika akanikuta niko kwenye harakati ya kusukuma, basi akaniambia kuvua zile nguo, nikavua kweli, nikabaki uchi. Baada ya kusukuma hivi, wakati niliposukuma mara moja, mara mbili, ile mara tatu yakatoka yale majitu sasa. Akawa amemlika, alipomlika yale majitu yakatoka, kale kandege kametangulia. Kale kandege kametangulia, kameangalia mdomo juu na ile miguu kameweka hivi, unaona. Basi baada ya hivyo nikaendelea na ile maumivu sasa. Baadaye akanichemshia maji akanikanda, nikawa nimejisikia hivyo. Yale yalikuwa na harufu kali sana, isipokuwa kuvumilia hata yeye kukaa ndani, aliyabeba akayachimbia. Kakabaki sasa kale kandege. Ikabidi sasa kila mmoja kamemshika mshangao, unaona, maana tulikuwa naye kabisa hivi. Mimba ilikuwa ni nzito tumboni, hata kama ukilala hivi ile, yani ukilala hivi unasikia kabisa tumboni panacheza, yani kama mtoto. Ili ukilala hivi ukigeuka hivi inakuwa nzito, au ukilala chali hivi unaona kabisa ni kiumbe kimo unaposhika hivi. Si unajua na wewe mama mjamzito lazima ujishike hata asubuhi. Unaona kiumbe kimo kabisa na nguo unavaa. Hata yale madina nilikuwa nimeshaanza kuvaa. Ila sasa ile mimba ilinishangaza, baada ya miezi 3 ilikuwa kubwa. Ilikuwa inawahi kufanyaje? Kwenda mbele, unaona. Ile mimba ili ilikuwa ni nzito, kunyanyuka ni shida. Kukaa tu yani ila ya miezi 3 unaona ni kama kuna kitu tumboni. Mimi nikajua labda kulingana watoto kila mmoja na nini na kichwa chake.
Okay, huyo ni Semeni akizungumza kuhusiana na issue nzima ilivyokuwa tangu mwanzo wa ujauzito wake. Lakini pia daktari ambaye alimpokea katika hospitali hiyo, yeye anazungumzaje kuhusiana na issue nzima ambayo inahusishwa na mwanamke huyo kuweza kujifungua ndege?
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Zinadela, nafanya kazi kituo cha afya Kasamwa. Ni daktari ambaye anahusika na labor ward na upande pia wa theater. Mama huyo tumempokea, na baada ya kumpokea niliongea naye kwa hicho ambacho alikuwa anasema kwamba amejifungua ndege, lakini baada ya kumchukua maelezo, alipokuwa anasema kwa mujibu wa maelezo yake kwamba alikuwa na miezi 3 haoni siku zake, lakini alikuwa hajapima kuthibitisha ujauzito na pia alikuwa hajaanza kwenda kliniki. Lakini pia tulivyompokea tulimfanyia uchunguzi wa kidaktari, ambapo baada ya kufanya uchunguzi njia yake ya uzazi ilikuwa imefunga na pia kulikuwa hamna damu yoyote ambayo inaonekana ametoka kujifungua.
Shukrani sana kwa kuendelea kuiamini Hamka Online TV. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, lakini pia umebonyeza ile alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanapostiwa katika akaunti hii.